Ndugu mgeni rasmi, ninayo heshima na furaha kusimama mbele yako katika siku hii kubwa kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya hospitali na watumishi wenzangu kukushukuru kwanza kuitikia mwaliko wetu na kuweza kupata muda wa kuja kujumuika na sisi katika siku hii ambayo kwetu ni siku muhimu sana na ni siku ya kihistoria kwamba tumeanzisha huduma hizi hapa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na wenzetu wa JKCI, ikiwa hospitali hii ina umri wa miaka 3 tu. Kwa hiyo kweli tunahisi kabisa kwamba tumetengeneza historia. Kuanza kwa maabara hii maalum ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kunaleta tabasamu si tu kwa wanufaika kwa maana ya wagonjwa, lakini pia hata sisi wafanyakazi wa Benjamin Mkapa na bodi nzima tumefurahi sana, kwani sasa tunaona ugonjwa huu ambaye tunatambua kama tulivyosikia kwa wasemaji waliopita akiwemo mganga mkuu wa serikali kwamba magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yanakuja kwa spidi kubwa. Kwa hiyo kuanzisha maabara hii hapa ni neema kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kwamba sasa huduma watazipata kiurahisi na sehemu ambayo inafikika kwa urahisi. Sote tunafahamu Dodoma ni katikati ya nchi, lakini pia ndo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kwa kuwasogezea huduma wananchi, tunafurahi sana sisi kama wafanyakazi wa sekta ya afya kwamba tutaweza kuokoa maisha mengi ya wananchi. Ndugu mgeni rasmi, tulidhamiria kuanzisha maabara hii maalum ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kutokana na athari za magonjwa yenyewe, kama nilivyosema, kuwa na ongezeko kubwa la magonjwa ya moyo, jambo linalostahili ambalo lingehatarisha zaidi na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais amekuja na azima ya kuwa na serikali ya uchumi wa kati, pia kuwa serikali inayotegemea viwanda. Sasa unapokuwa na nguvu kazi ambayo ni wagonjwa, basi huenda azima hiyo isitimizwe. Kwa hiyo kwa kuanzisha huduma kama hizi na kwa kuzingatia kwamba maradhi haya yanazidi kuongezeka siku hadi siku, basi tunaenda sanjari na azima ya Mheshimiwa Rais ya kwenda kwenye nchi ya viwanda na nchi ya uchumi wa kati. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa yaliyoko kwenye kundi la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama nilivyosema, na takwimu za hivi karibuni za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba watu takribani milioni 17.5 hufariki dunia kila mwaka kwa magonjwa ya moyo. Pamoja na kwamba Tanzania bado haijafanyika utafiti wa kina kubaini ukubwa wa tatizo la magonjwa ya moyo, lakini takwimu za vituo vya kutolea huduma zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi wanaofika katika vituo hivyo kwa ajili ya matibabu wanagundulika kuwa na magonjwa ya moyo. Takwimu kutoka Chama cha Madaktari wa Watoto nchini KT zinaonyesha kwamba takriban watoto 13,600 huzaliwa kila mwaka wakiwa na magonjwa ya aina mbalimbali ya moyo, huku watoto takriban 3,400 kati yao wakihitaji kupatiwa matibabu ya kufanyiwa upasuaji. Hivyo kuwepo kwa Cath Lab hapa Dodoma na kwa kushirikiana na wenzetu wa JKCI tutaokoa maisha ya watoto na Watanzania wengi ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa kuwa nayo maabara hii hapa Benjamin Mkapa, naomba pia nikutaarifu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba itatulazimu sasa kuanzisha huduma za upasuaji. Kwa maana kuwa na Cath Lab ni huduma nyingine, lakini inahitajika lazima kuwe na upasuaji wa moyo.
Fanya tena. Mm.
Kwa maana hiyo tumejipanga sisi kama taasisi, na ninavyoongea tumeshaanza mchakato wa kununua vifaa kwa ajili ya upasuaji, lakini pia kuna watumishi wetu wawili ambao wako nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza upasuaji wa moyo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa haraka haraka tu, ndugu mgeni rasmi, nitoe takwimu ambazo ni za hospitali ya Benjamin Mkapa kuhusiana na ugonjwa wa moyo kwa kipindi cha miezi 4 kutokea Septemba mwaka 2018 hadi Disemba mwaka 2018.
Mm. Mm.
Wataalamu wetu walihudumia jumla ya wagonjwa wa moyo 942, kati yao wanaume wakiwa 501 na wanawake 441.
Mm.
Wingi huu wa wagonjwa katika hospitali hii moja, ni dhahiri kwamba tatizo hili ni kubwa linalohitaji nguvu ya kitaifa, ambapo uwepo wa cath lab unayoizindua rasmi leo utasaidia kubaini na kutibu magonjwa ya mishipa ya damu, hivyo kuokoa nguvu kazi ya Tanzania ya viwanda. Lakini pia tuko katika maandalizi ya ufunguaji wa mtambo maalum wa kuvunja mawe kwenye figo. Na huu mtambo tukikamilisha kuufunga utakuwa ni wa aina yake hapa nchini. Hakuna sehemu au hospitali yoyote iliyonao hapa Afrika. Chumba kimeshakuwa tayari, mtambo upo. Kwa hiyo kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, kwa matumaini makubwa huu mtambo utaanza kufanya kazi. Na hii niseme tu kwamba tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hizi huduma tunazozianzisha hapa tutazitangaza nje ya mipaka ya Tanzania ili kusudi ndege zetu ziweze kujaa. Tuna lengo la kufanya medical tourism, tuwafikie Wakenya, Waganda, Burundi, Rwanda, Komoro waweze kufika hapa kuja kupata huduma, na Bombardier zetu na Airbus zetu zinajaa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kujenga uchumi.
Pekee kwa kweli nipongeze sana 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 mkurugenzi mtendaji wa Benjamin Mkapa pamoja na timu yako kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika utoaji wa huduma za matibabu, huduma za afya katika hospitali, na nyie wenyewe ni mashahidi wakati tunaanza miaka mitatu iliyopita, na nafurahi Dr. Chaula, kumbe tu mlianza kwa maigizo. Mimi nimekuta maigizo kidogo yameisha, lakini sikujua kwamba mlianza kuchukua wagonjwa mkawalaza hapa. Lakini na sisi wakati tumekuja tulikuta panasuasua. Aliteuliwa mkurugenzi wa kwanza kukaa sana, akateuliwa wa pili kukaa sana, lakini tulipompata Dr. Chandika kwa kweli tuliona mabadiliko ya haraka sana, na mimi napenda kukupongeza. Na alikuwa anakuja, unamuona kabisa waziri, we have to move, tusaidieni 1 2 3. Kwa hiyo na bahati nzuri tulipata sapoti kubwa pia ya katibu mkuu utumishi, alitusaidia sana, tukakuta tunaanza kuchomoa watu hapa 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 hapa. Lakini leo tumechomoa wengi wa kwako wa TAMISEMI. Tunakumbuka nikawa na kesi unanichukulia mtaalamu wangu wa walikuwa nini yule tulimuiba wengi tunadhani radiologist, radiographer, yani watu kidogo. Lakini tunashukuru kwa sababu tulikuwa tunasema haya ndiyo makao makuu ya nchi, na ukiangalia facility hii uwekezaji ambao umefanyika, alafu kwa nini hatuendi? Kwa hiyo nikawa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa sana. Lakini nafurahi kwa kweli baada ya kuja Dr. Chandika tunaona mambo yanaenda. Mimi nakupongeza wewe na timu yako, lakini na watumishi wote. Leo hii hata wabunge wakiumwa wanakimbilia hapa. Zamani watu walikuwa wanaenda DMCT, ile inaitwaje?
DCMC.
DCMC na General. Kwa hiyo leo tunaona watu wengi, hata bidi kija naona watu wamejaa. Hongereni sana, lakini kipekee niwapongeze kwa jitihada ambazo mmefanya kuanzisha huduma za upandikizaji figo, na nimetaarifiwa kwamba wale wagonjwa wanne ambao walipandikizwa figo wanaendelea vizuri na kliniki hapa, lakini pia mnatoa huduma za kliniki za ufuatiliaji kwa wagonjwa 9 ambao walifanyiwa nje ya nchi. Kwa huu ndio matunda tunaona ya uwekezaji wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini nimefurahi pia kusikia kwamba mnaenda vizuri katika masuala ya macho, na leo hii tunazindua huduma hii ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kutumia mtambo wa kisasa, kitaalamu inaitwa Cath Lab. Hongereni sana, na kwa kweli kipekee hii ndiyo kama alivyosema mganga mkuu, mimi napenda kutumia neno kujiongeza. Nimefurahi sana mkurugenzi, umejiongeza. Na kila nikisimama nikipata nafasi nawaambia waganga wakuu wa mikoa, medical officer in charge, kwa nini msiangalie Dr. Profesa Janabi anavyofanya, Profesa Museru anavyofanya? Lakini kwa waganga wakuu wa hospitali nilikuwa nawaambia angalieni Dodoma General Chaula alivyokuwa anafanya, kwa sababu unakuta alikuwa ameitoa pale, unakuta mapato na actually kwenye swala la dawa ambalo ndio nilikuja kujifunza kwake. Unapita huko kwenye hospitali za rufaa za mikoa unaambiwa dawa hakuna. Kwa nini eti hatuna hela za MSD? Nikamwambia mbona Chaula aliweza kuongeza? Ulianza na milioni 5 alafu ukafika bilioni 2.
Ndio, milioni 5. Sawa.
Bajeti ya dawa wala kusubiri hela za Wizara ya Afya. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Dr. Chandika, umejiongeza kwa wewe pamoja na timu yako, lakini kipekee niwapongeze sana Profesa Janabi Jakaya Kikwete Cardiac Institute ambao umekuja kuhakikisha kwamba huduma hii inafanyika na hamkutaka kusubiri. Tusio wabaguzi kwamba tunasema wazungu, lakini Mmejijengea wenyewe uwezo wataalamu wa ndani kuhakikisha mnasimama. Hongereni sana kwa kweli, mmeweka historia kubwa katika huduma za matibabu ya moyo nchini Tanzania, lakini katika mkoa wetu wa Kigoma Dodoma ambao ni makao makuu. Na orodha ambayo Dr. Janabi amesema kuna wagonjwa wa Maswa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunampunguzia mzigo JKCI, kwa sababu wagonjwa wa Mwanza, Singida, Dodoma, Shinyanga, Tabora, hata Mbeya aende Dar es Salaam na kuja Dodoma, atakuja Dodoma, kwa nini aende Dar es Salaam? Kwa hiyo Mbeya, Iringa, Ruvuma, maana yake tutakuwa tumewapunguzia mzigo wananchi wa kutafuta huduma za matibabu haya ya moyo kwa kutumia mtambo wa kisasa wa uchunguzi. Lakini pia maana yake sasa tunamwacha JKCI ana focus kwenye super super specialized cardiovascular diseases. Kwa hiyo sasa hapa tuna focus ni specialized, lakini sasa JKCI tunamweka sasa anakuwa ni ule, mimi natumia neno okay, katibu mkuu, bingwa wa daraja la juu. Maana ni ubingwa, lakini sasa kule anaenda kufocus. Kwa hiyo hongereni sana, na kwa kweli mimi nimefurahi sana kwamba mnashirikiana na JKCI ambao wao kwa kweli wanatubeba sana katika historia hii ya utoaji wa matibabu ya kibingwa toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, na kwa sababu amejenga uwezo mkubwa sana, na ndio maana kwa asilimia tumepunguza rufaa za matibabu ya moyo nje ya nchi kwa asilimia 95. Na hii nikiangalia kwa mfano katika upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, open heart surgery, ukiangalia 2014 Jakaya Kikwete alikuwa anafanya watu 100, anafanyia watu 127 tu, lakini 2017 anafanyia zaidi ya mara mbili. Anaweza kufanya upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua kutoka watu 127 hadi watu 275 kwa mwaka. Kwa hiyo unaona kwamba tayari utaalamu unajengeka. Lakini tukiangalia upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, mwaka 2014 walifanyia watu kama 100, 2017 sina takwimu za 2018, lakini 17 amefanyia watu 770. Kwa hiyo unaona kwamba tayari tunajenga uwezo wa ndani, na ndio maana tumekata rufaa za wagonjwa nje ya nchi kwa zaidi ya asilimia 95. Juzi ndio maana nikamjibu mbunge mmoja ananiambia, "Oh, Mheshimiwa Waziri, mmewatisha madaktari wenu hawaandiki rufaa nje ya nchi." Nikamwambia na kuambia na kujibu kwa takwimu. Sasa tunawatisha vipi? Kama Jakaya Kikwete alikuwa anafanyia wagonjwa 100 mwaka 2014, mwaka huu anafanyia wagonjwa 770, mwaka 2018 ni 1056. Sasa tunampeleka nani nje? Kwa hiyo saa nyingine wapinzani wanataka tu kusema maneno kwa ajili ya kujifurahisha, lakini hakuna daktari ambaye tumemkataza asitoe rufaa nje ya nchi kama amejiridhisha na kuthibitisha kwamba matibabu hayo hayapatikani.